Ngoja kwanza. After mimi kula kiapo tarudisha hivi vizuri.
Ongea na sauti. Mimi Dangulo
Mimi Dangulo
naapa ya kwamba
naapa ya kwamba
nitafanya kazi yoyote ambayo utakayonipa.
Nipo tayari kukusaidia, nipo tayari kuongelesha vijana wangu. Mimi vijana wangu watajipanga waendee, lakini Zumia, unihakikishie kwamba mwili huu ambao unautumia ni mwili wa mtoto wa mtu. Wazazi wake hawajui ako wapi, wazazi wake hawajui mtoto wake.
Yes. Hello guys, hello my people. It's Oman Dangulo Official. Yeah, hope mnanisikia. Kama mnanisikia just say Dangulo tunakusikia. Kama unatusikia just say Dangulo yes. Tunakupata na tunakusikia vizuri sana. So guys, as always manze, tupo katika nyakati ngumu na ambazo tunapitia katika wakati mgumu sana. So tumeamua kidogo nimeamua kidogo nipumzike juu mimi ndio nilikuwa nabeba hivi. Kamera masonga hivi. Ndio nilikuwa nabeba hivi. Kumnini mwili yake ndio hiyo hapo, though nafsi yake ndio tunasikia kwamba haipo. So nimekuja kuseek usaidizi. Nimejaribu kutafuta some people but hawajatokea kwenye harakati za kunisaidia, but I know everything will go well, everything itaenda sawa. Niko mbali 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 sana na nimeamua kuja place yenye naweza pata mzee kwa haraka. Kwa haraka. Ndio watu wengi wakisema mbona witi mzee, mbona witi mzee. Okay guys, mzee si eti ako tu hapo anaweza itwa anytime na atokee. Unaona? Eh. So kuna place yenye ni lazima nikikuja ndio at least naweza mpata. Unaona? Nikikuja ndio najua naweza mpata. So ndio nimekuja na hii mwili ya hivi ili tuone tunasaidia aje hivi. Because guys, kwa watu wengine inaweza kaa kitu rahisi, kwa watu wengine inaweza kaa jambo lingine rahisi, lakini it is not easy. It is not easy kabisa. Hii kitu sio nyepesi, sio nyepesi, sio rahisi. Na juu si rahisi, inabidi tuangalie ni design gani tunafanya ili tuweze kushinda shetani nguvu. Guys, kuna wale ambao wananieleza Dangulo ausikizi, Dangulo afanye nini. Guys, hata niko sure ingelikuwa wewe, nikae hapa. Hiyo inaonekana poa kamera. Na niko sure guys, ingekuwa wewe place yenye uko ni wewe ndio umepatana na hii issue. Si rahisi, si rahisi kabisa, na najua hata wewe ungewezana nayo because mtu mwenye anakupata instruction ni mtu mwenye anasema alikufa. She is already dead. Sijui kama mnanielewa. She is already dead. Ni mtu mwenye alisha dead. Nacheki. Ni mtu mwenyewe sasa hivi hata hatuwezi sema tunamwamusha. Unaona mwili ndio hiyo hapo chini ya hivi. Unaona? Mwili ndio hiyo hapo chini ya hivi. Tuko katika wakati mgumu sana. Tuko katika wakati mgumu sana. Unaona? Tuko katika wakati mgumu sana. So wakati wote tunasema guys, things are not easy, mnafaa mnatuelewa. Mtu anataka kunikulisha kiapo, mtu mwenye si binadamu. That guys, I know kila mmoja, na kama hujui maana ya kiapo, go and download, go and Google the meaning of swear. Unaona? The meaning of swearing. Meaning ya kutukula kiapo ni nini? Maana ya kula kiapo ni nini? Na hivyo kiapo kishakula, baadaye matunda yake ni gani? Au ukishakosa au ukikosea kwa hivyo kiapo, matunda yake ni gani? Unaona? Mimi niko sure watu wengi hawaelewi maana ya kiapo. But hapo sasa nilikuwa nimejitolea, angeniambia okay, twende tutafute mfupa na arudisha hivi vizuri, Unaona, mimi ningekubali. Lakini sasa kwa kula kiapo hapo ndo nilikataa. Kabidi nimwambie mimi hiyo siwezi. Nimeseek advice kutoka kwa watu wengi sana, kwa watumishi wengi sana. Unaona? But everything inaenda vile inaenda. So guys, mimi kitu ningewaambia tu mtuombee. Tuombeeni. Tuombeeni sana. Mtuombee sana na mtuweke kwa maombi because tunahitaji maombi yenu. Tunahitaji maombi yenu sana. Wacha so Masai itabidi umebaki hapa na hii mwili ya hivi. Sisi twende tukaangalie nani. Kamera moto nifuata, Masai ubaki hapa na hivi, kisha twende tukaangalie vile tunatafuta mzee tafadhali. Sawa? Kamera nifuate. So guys, mahali popote ulipo, just we need prayers. We need prayers sana. Tunahitaji maombi sana. Tumekuja huko asubuhi mapema. Kitu saa ngapi? Saa 3 tulikuwa huku. Kitu saa 3 tulikuwa huku. So ni kitu yenye ni jambo lenye linatufanya mpaka hatulali. Unaona? Hatulali, tunakesha tukiomba. Tukiuliza Mungu kwa kweli atatusaidia kwa njia gani, ama atatufanyia jambo gani, ama atatutendea jambo gani ili tuone tuko sawa, ama tuone tuko sawa, ama tuone tuko vizuri na tunaendelea vizuri. So if there is anything yenye tunaweza kama ni hapo nyoka unaiona pale, umecheki kama mimi ndo naona zangu, kunakuwa na nyoka ya white and black, eh? Tena ni kubwa sana. So kila kitu yenye inaendelea guys, we just need prayers. We just need prayers. Na sometimes unaweza pata hata sometimes namuanga naweza toroka. Ai, ngoja. Kamera kuja. Nini? There is something. There is something nimeona. There is something nimeona. There is something nimeona. Camera. Mzee ako na hiyo pepo, sijui anaongea nini. Come. Si huyu ni mzee mwenye tunatafuta? Guys, ni mzee. Ai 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 ai. Kamera kuja. Sasa hapa sijui tujifiche ama twende tu hapo. Twende.
Maana ni mara nyingi nimekuambia wewe rudi makaburini, na nilikueleza kwa makini, sijui mbona unielewi.
Niko hapa kwa sababu ya haki yangu.
Na alifahamu hilo mwanangu, lakini ni bora ukanisikilize kile ambacho nilikuambia.
Guys, wacha tusikize.
Ni wewe ukafanye kile ambacho kinahitajika kufanyika, unielewa? Wewe ukaweze kurudi makaburini, unanielewa? Kwanza jambo ambalo ulifanya mbaya zaidi, pili ukataza usichukue hatua yoyote ya kufanya mauaji. Mwanangu, mbona ulichukua hatua ya kumuua huyo mwanamke? Mbona?
Ameua, ameua.
Ni kwa sababu hakuwa ananisikiliza.
Lakini nilikuambia uache mauaji. Na jambo lingine ambalo unafanya ni kufuata wanangu kila mahali wanaenda, wewe unawafuata. Mbona? Mbona unalifanya hilo? Mbona? Mimi sijafurahia, na ni bora ukanisikilize mwanangu. Ndiyo naelewa unahitaji haki yako, Ninaelewa kwamba walikufanyia madhambi, ninaelewa kwamba unahitaji haki kafanyike katika mfupa yako, lakini njia ambayo unayoichukua siyo njia bora. Mbona unayafanya haya?
Nataka kupumzika. Ndio maana nawafuatilia wakaenda wakachukua mifupa zangu wakazike.
Mimi sijafurahia, maana kama unajua kwamba kuwa ni vibaya, wewe unafurahia vile uliuliwa, unafurahia na kuuliza, unafurahia? Nahitaji tuzungumze, nahitaji tuelewane. Wewe unafurahia jinsi ambavyo uliuliwa?
Huyo mzee aliniua kinyama sana, ndio maana sina huruma na kifo.
Sasa ambao unawinda kuwaua walikuwepo, walikuwepo. Jambo ambalo umelifanya nzuri, mimi nimefurahia, ni kwamba umemchukua huyo mwanaume na kumfungia, lakini usidhubutu kumuua. Tafadhali usidhubutu kumuua, unanielewa?
Nimebakisha tu siku 2 kumuua. Asiponisikiliza nitammaliza.
Sasa na wanangu, unawafuata wanangu Dangulo, walikuwepo, walikuwepo.
Kijana yako aliingilia maneno yangu, aliingilia kazi yangu. Sikuwa nimempa yeye kazi, nilikuwa nimemwambia mzee.
Kazi ya wanangu, kazi ya wanangu ni kusaidia.
Nilipoanza kuwasiliana na mzee,
Huyo mzee alihitaji usaidizi katika mwanangu, ndiposa akajaribu kusimama kati yako na yule mzee. Na hata Biblia imesema ya kwamba usiue, lakini lengo lako wewe ni kuua. Mbona? Ndiyo tunajua kwamba walikuwa kinyama, lakini hauna mamlaka juu ya mikono yako kufanya mauaji. Unanielewa? Maana haya mambo ambayo unayafanya hayafurahishi hata hapa hapa duniani na kule mbinguni, na ni bora ukaifanye ile kitu ambacho umefanya. Jambo lingine ambalo umelifanya vibaya, umeniguza mimi. Unajua umeniguza wapi? We msichana, unajua umeniguza wapi? Umelifanya jambo mbaya sana, kuingia katika familia yangu, kuguza wanangu.
Sasa hapo naweza ongea mzee?
Tulia, ninajua unachotaka kuniambia, ninakielewa. Ndiyo hicho ambacho namuuliza, mbona alichukua hatua kulifanya hilo? Mbona ulifanya hivyo?
Huyo kijana wako ana kiburi sana. Nilimweleza jinsi anavyofanya mambo yangu, aende akachukue mfupa zangu, aende akazizike, ile akajifanya mjanja sana. Ndio maana nikaamua kufanya nilichokifanya.
Mimi
Lakini pasi wewe kuyafanya hayo,
ndo nilikuua.
maana hawa hawakukuwepo wakati ulikuwa unanajisiwa, hawakukuwepo, na hata kama wangekuwepo hawangekubali wewe kuuliwa. Na kitu ambacho unawaambia wafanye, mambo ya kufanya ambayo unahitaji wafanye, hawawezi. Maana unataka kuambia wape viapo ambavyo havifai. Unanielewa mwanangu? Hayo ni maagano ambayo hayafai kukua, ambayo hayafai kuwekwa. Maana hayo maagano, wajua, maagano ni kitu ambacho si rahisi. Ukishaeka maagano ni ngumu kutoka ndani. Unanielewa? Na ni bora
Ndio afanye kazi yangu inavyohitajika, lazima ale kiapo, na hicho ni lazima ale kiapo.
Sasa kama unataka tusikizane mwanangu, ni bora ile roho ambayo umeipeleka kule kuzimu, naomba uirejeshe, naomba uirejeshe.
Siwezi nikamrejesha. Kijana wako lazima akubali kazi yangu, ndiposa nitamrejesha.
Dangulo, ulikuwa unaongea, ulikuwa unasema vipi?
Naam. Okay, nimesikia ukizungumzia kuhusu mambo ya mitukuta jana, na mi nimekuja kutafuta kwa sababu mwili ya hivi saizi haipo sawa, na ni kama ndio sasa sijui ndio inaharibika kabisa ama ni nini, because uhai wake sijui ni nafsi yake ndio imechukuliwa na huyu mwanadada, akasema ya kwamba tamtafuta sisi wenyewe. So mimi nilikuwa nimekuja kwako mzee, juu najua wewe unaweza rudisha hivi sawa, uturudishe hivi sawa, kisha utukanyie huyu vile unatukanyia sisi. Mimi sitaki kufanya hiyo kazi yake because mimi sikumuua, unaona. Na kama nataka tumsaidie, mbona tupatie mtihani hivyo, mbona tutese? Unajua kama angekuwa anatutesa tungemsaidia juu si wanga tunasaidia, unaona. Alafu another thing, mzee, nilikuwa nataka ushauri kwenyu sana. Mnaweza niuliza kwa nini nimekuwa nikikataa, but nimekuwa nikitaka ushauri kwenyu pia kwa mtume, juu siwezi tu kufuata mambo ya mtu mwenye najua amekufa, mtu mwenye najua si binadamu, ananipa ushauri, ananiambia nifanye jambo fulani ananifanya. So nilikuwa nataka kwanza ushauri utoke kwa Mwenyezi Mungu ama kwako ndio niweze kufanya hiyo kazi.
Sasa Dangulo, jambo la kwanza ni kuwapa pole kwa kilichowapata jana.
Naam.
Jambo la pili, Ivy hawezi rudi jinsi ambavyo alikuwa,
Hata wewe mwenyewe huwezi mrejesha.
maana ni njia moja ambayo mimi naweza mrejesha, na ni kwa kumuua huyu, maana ameichukua nafsi yake iko ndani mwake, lakini tunayopambana nayo ni nafsi ya mtu aliyekufa iko ndani ya mwili wa mtu. Kwa hivyo huu mwili hatuwezi ua, maana huyu ni mtoto ambaye hajui lolote, unanielewa?
Naam.
Ile nafsi ya Ivy iko ndani mwake, na kutaka kuimaliza ni lazima tumuue huyu, ndio hiyo nafsi itoke.
Okay, na sasa hivi anaweza rudi aje tu hivi tufanye aje? Hebu nipatie.
Jambo ni moja la kumsaidia Ivy.
Naam. Naam.
Hii nafsi iliyoko ndani ya mwili wa huyu ambaye ni nafsi ambayo iliuliwa, ndiyo tu inaweza kuachilia ile nafsi ikarudi katika mwili wake.
So in short tunamaanisha tuweze kumsikiza.
Haya ni maamuzi ambayo yatakuwa maamuzi magumu sana Dangulo, na ni bora, maana mwisho wa siku mimi si wa ulimwengu huu, mimi tu nimekuja kuwasaidia, na ni bora maamuzi wewe ukayachukua mwenyewe.
Okay, niko na swali.
Uliza mwanangu.
Huyu jana nilikuwa nimekubali kumsaidia, ila akaanza mambo ya mimi kukula kiapo. Na mzee, wacha nikwambie, hata kama sijui mambo ya kiapo, wewe unaweza kuwa unajua usia wa kiapo. Kiapo kina maana gani? Unaona, kiapo kinamaanisha nini? Na hicho kiapo kisha hapa mwishowe ukosee kwa kiapo, nini kinatokea?
Ndiposa mwanangu nimemweleza yeye mwenyewe, kiapo ni jambo ambalo ukishaweka kiapo ni kitu ambacho kitakuwa kimefungwa hapa duniani na kule mbinguni. Kwa hivyo ndiposa nimekupa uamuzi wewe ukaamue kwa kusaidia dadako Ivy, ni bora ukamsikiliza huyu mwanadada.
Shida ni hapo kwa kiapo. Mwambie kama hakuna kiapo basi naweza msikiza. Kama hakuna kiapo mzee, mimi nitamsikiza.
Msichana, jina lako walikuwa wanakuita nani?
Alikatanga kutuambia.
Ni bora tuambia jina lako ndio tuanze tuone vile tutakusaidia. Walikuwa wanakuita nani?
Sumeia.
Sumeia.
Zumeia, pole sana kwa yaliyokukuta, lakini ni bora yale masharti ambayo uko nayo
Ayapunguze, ayaondoe.
uyaondoe, na ni bora Dangulo, hivi iko wapi?
Naam. Hivi nimemwacha kule ako na Masai.
Nenda kamlete.
Sawa. Cameraman, ningoje tu hapo nikam.
Sasa Zumeia, ni bora ukanisikilize, ndiyo nakuhurumia na hisi uchungu ambao uliopitia wakati ulikuwa unayapitia yale majungu, wakati walikuwa na kunajisi, wakati alikuwa na kuua, na hata kufa kwako ulikufa kifo kibaya sana, naelewa hilo, lakini ni bora Zumeia usiwaadhibu watu ambao hawakukuwemo wakati ulikuwa unateseka, na ni bora ukanisikiliza kwa makini. Nipo tayari kusaidia mwanangu Zumeia, nipo tayari kukusaidia, nipo tayari kuongelesha vijana wangu mimi, lakini Zumeia, unihakikishie kwamba mwili huu ambao unautumia ni mwili wa mtoto wa mtu. Wazazi wake hawajui ako wapi, wazazi wake hawajui mtoto wao amepotelea wapi. Tutakapopata mfupa yako, uache huu mwili, ukaweze kuacha huu mwili. Unanielewa?
Lazima kijana wako ale kiapo kwanza.
Jambo lingine, wakati utapata mfupa yako, ni bora ukamwachilie yule mzee Dangulo, ataweza kudili naye jinsi ambavyo inavyotakikana, lakini si kwamba utaweza kumuua. Jambo la mwisho, utakapopata ile mfupa, ni bora ukarudi makaburini.
Ish.
Tutaomba, tutakesha na kuomba ili mbingu ikaweze kuitikia, ukaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini ila tu uyafuate masharti yangu, mimi nitafanya juu chini, wanangu Dangulo wafanye jinsi ambavyo wanaweza kupata mfupa yako, na tutaweza kuzika hiyo mifupa mahali ambapo panahitajika.
Naam.
Sasa ni bora ukaurejeshe mwili huu, rudisha nafsi yake.
Siwezi nikaurejesha mwili, siwezi nikarejesha nafsi yake. Kijana wako ale kiapo kwanza.
Dangulo, mpira uko katika mikono yako.
Naam.
Ndiposa nilikuambia wewe ni kijana mteule, na mambo mengine sisi wazee au mitume hatuna nguvu, maana mwisho wa siku wewe una uamuzi wako, maisha ni yako, na uhai ambao unahitajika ni kwa ajili ya dadako. Mimi nitawapa dakika 5 mkaweze kuzungumza, mkaweze kujadiliana, lakini Dangulo, kabla hujafanya uamuzi, fanya uamuzi kwa makini, fanya uamuzi kwa makini, fanya uamuzi kwa makini.
Sasa mzee, niko na swali. Umeachia huu mzigo, unasema ya kwamba na unaona ni kiapo nataka kukulishwa. Niambia nifanye uamuzi. Haya, maisha ya Ivy hapa iko hatarini.
Ivy yuko salama, ni vile tu nafsi haimo katika mwili huu.
Wah.
Ama ukitaka turejeshe nafsi yake, uko tayari? Huyu msichana aliyoko mbele yetu hapa, uko tayari?
Sasa hatuwezi angamiza mwingine ndio tupate mwingine.
Haya, asante sana, nakupa dakika 5. Fanya uamuzi mbadala kabla uchukue hatua. Dakika 5 naingia katika jumba langu, narejea.
Ah, mzee usiende. Naomba no, kaa tu hapa mzee, tafadhali usiende.
Nipo humu humu.
Kaa tu hapa round tu. Kaa tu hapa.
Sogelea hapa.
Nafikiria kitu tafanya mzee. Ni sawa, nimekubali.
Umekubali kula kiapo?
Ni sawa, nimekubali kwa ajili ya hivi.
Nyosha mikono yako.
Wapi?
Nyosha mbele mikono yako miwili. Sema mimi Dangulo.
We. Ngoja kwanza. After mimi kula kiapo tarudisha hivi vizuri.
Ndio.
Sawa.
Mimi Dangulo.
Mimi Dangulo.
Ongea na sauti. Mimi Dangulo.
Mimi Dangulo.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba
nitafanya kazi yoyote ambayo utakayonipa.
Nitafanya kazi yoyote na ambayo utakayonipa.
Nitaenda Mombasa.
Nitaenda Mombasa.
Kando ya bahari.
Mzee, niendelee. Kando ya bahari.
Nikaitoe mifupa.
Nikaitoe mifupa.
Nirejeshe nyumbani.
Nirejeshe nyumbani.
Nikazikwe.
Kazikwe.
Na nisipofanya hivyo.
Na nisipofanya hivyo.
Familia yangu.
Familia tena.
Familia yangu.
Mzee, niendelee. Mzee.
Familia yangu.
Mzee. Mzee. Familia yangu.
Na watu ambao wako karibu na mimi.
Na watu ambao wako karibu na mimi.
Wataangamia.
Wataangamia.
Nitamrejeshea nafsi yake, ila sitamrejesha, nitamrejesha nusu.
Hatujasikilizana hivyo. Hatujasikilizana hivyo. Tumesema umregeshe na mimi nitaapa. Nisha hapa. Tena imekuwa kugeukana. Tafadhali unamregesha full. Arudi vile alikuwa. Kwa nini unafanya hivyo? Ndio nini ifanyike? Ha?
Wewe unajiona kijana ambaye una akili.
Cameraman kuja.
Ila nimesema nitamrejesha nusu.
Naam. Si eti umregeshe nusu, naomba umregeshe akiwa full vile anafaa kuwa.
Nimesema nitamrejesha nusu.
Sasa nusu aje na tumesikilizana? Tumesikilizana unamregesha bila anafaa kuwa ama? Mzee, kwani tumezungumza nini? Nikubali kuwa hapa aregeshe hivi. Sasa kisema namregesha nusu. Mimi nimekubali na nimekubali nitakusaidia. Unaona? Sitaki kuchongea magoti, ila nakuomba tafadhali. Nimekubali kukula kiapo, nishakula kiapo. Najua hiyo ni mtego nimejiwekea katika maisha yangu. Unaona? Mbona umregesha akiwa nusu? Ama unaona ni kama siwezi kataa kufanya kazi yako.
Maliza kazi yangu atakuwa sawa. Ila usipoimaliza, yeye pamoja na watu wote ambao wanakuamini wataangamia.
Shindwe. Hawataangamia katika jina la Yesu Kristo.
Naomba uje urejeshe nafsi yake.
Full. Full, in full. Mzee, tafadhali mwambie. Mwambie mzee.
Njoo.
Kamera wanakuja hivi. In full. Aregeshe in full. Mzee muombe tafadhali amregeshe full. Si ati nusu. Sasa nusu. Nusu anamaanishaje?
Kwanza nusu namaanisha aje? Na unaweza nieleza alafu ndio tujue tuna nini aje. Nusu namaanisha vipi?
Atakuwa mfuasi wangu, atakuwa ananisikiliza kwa chochote nitakachomwambia.
Ai. Mzee, iko sawa?
Naomba ukairejeshe nafsi yake.
In full.
Dangulo, shikilia Biblia.
Amerejesha full.
Dangulo, sogea, usikae karibu na yeye.
Amerejesha in full. Mtu mzee.
Hapana, nafsi ambayo amemrejeshea si yake, kwa hivyo hata hakufahamu hata kidogo. Dangulo, nafsi ambayo amepewa inaitwa Zendeka.
Naam.
Pia ni ya mtu ambaye alikuwa ameuliwa.
Sasa mbona arudishe nafsi yenye si yake? Na nisha hapa mzee.
Ninaomba ukamsaidie jinsi ambavyo anavyotaka.
Sasa anaenda na yeye.
Ndiyo maana hata mkienda na yeye akufahamu. Huyu sasa sio hivi, huyu anaitwa Zendeka.
We Sindula. Mama kupatia hivi mwili yenye si yake.
Nenda kampige kofi. Ndio.
Hivi hizi nipiga kofi.
Dangulo, nimekuambia usisimame, maana huwa hakufahamu.
Zendeka. Huku kuna mafi Zendeka, utakanyaga mafi. Zendeka. Zendeka. Utadungwa na miba Zendeka. We ambie pepo yako irudi bana.
Hebu mwambie akarudi, na ni bora
Zendeka njoo.
ukayasikie yale ambayo nimekuambia.
Hivi tena si hivi ni Zendeka.
Ndio. Ndio mkuu.
Hivi. Hivi. Zendeka.
Dangulo, vita ambavyo tumeingia sasa ni vita vikali.
Sasa mzee, nikuulize tu swali moja. Mumekubali ni ape. Unaona nimeapa ndio arudishe hivi sawa. Waweke ndani nafsi. Mbona aweke ndani nafsi? Aseme anaweka nafsi nusu. Kwani anaona kama atafanya kazi yake?
Dangulo, ni bora tukamsikilize, ni bora tukajiandae, maana vita viliko mbele.
Naam. Tumemsikiza. Ni sawa mtu mzee.
Kuna zile roho ambazo zinamfuata hazitaki afanikishe misheni yake.
Na ni kama kuna roho za mafi. Unaona wanakaa katikati ya mafi.
Ni bora ukajiandae kwa maombi zaidi, anza kuwatafuta waombezi wote ndugu zako, ukianza na Steve, ukifuatwa na Riaga na kila mmoja ambaye atakayekusaidia, maana hizi ni vita ambavyo huviwezi peke yako. Hivi ni vita ambavyo ni kati ya roho na roho. Hii vita si ya kimwili Dangulo. Hii vita lazima uwe mwombezi hodari. Hii vita lazima uwe mtu shupavu katika maombi.
Sasa okay, ni sawa mzee.
Ndiyo mwanangu,
Sasa hebu ongea na yeye. Ni sawa, tumekubali kufanya hii kazi. Baada ya hapa nini inafanyika? Baada ya kazi.
jinsi ambavyo tumeelewana, Jambo la kwanza atamrejeshea Ivy mwili wake. Jambo la pili ni kumwachilia yule mzee, atakupa wewe ujue kitu cha kumfanyia. Jambo la tatu ni yeye kurudi kule ambako alikuwa, na tutatengeneza ibada ya siku moja.
Niko na jambo, niko na jawabu.
Ndiyo mwanangu,
Si amenikulisha kiapo?
ndiyo.
Pia wewe kula naye kiapo. Bas, tit for tat is a fair game. Kula naye kiapo. Mzee kula naye kiapo. Mimi sitaki kula naye kiapo. Juu nikula naye kiapo, hamtapenda. Mzee kula naye kiapo. Fanya naye kiapo. Eh.
Mwanangu, ulisema jina lako na
Sumeia.
Zumeia.
Pepo Zumeia.
Zumeia, hebu nisikilize kwa makini.
Pepo Zumeia.
Nahitaji ukale kiapo jinsi ambavyo tumeelewana.
Naam. Good. Good. Hey, kazi ngumu. Itakuwa rahisi.
Unajua mimi ni mzee, sema mimi,
Akule kiapo.
sema mimi,
Mimi.
ukitaja jina lako sema mimi.
Sema kwa nguvu. Shout.
Haujui jina lako, sema mimi.
Mimi Sumeia.
Good.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
maneno ambayo tumeongea na mzee
maneno ambayo tumeongea na mzee
nitayatimiza.
nitayatimiza.
Huu mwili ambao ninao
Huu mwili ambao ninao
nitauachilia katika familia yao.
nitauachilia katika familia yao.
Dangulo na jamii yake, marafiki wake na ndugu zake sitawafuata tena. Nitafanya chochote ambacho kinahitajika ili uhifadhi.
Eh, wako wapi? Ameepa kiapo. Ametoroka kiapo. Mzee nilikwambia. Nilikwambia mzee. Hii mambo ya kiapo si rahisi. Mbona ametoroka kiapo?
Lakini Dangulo, usiwe na shauku, sisi tuanze kujipanga upande wetu, maana vita ni vikali. Uko na maadui upande zote.
Ameenda na hivi.
Kuna watu kutoka upande wake ambao hata ruhusu wewe uifanye misheni, na ujue uko na maadui wengi sana.
Kamera anasongea sasa.
Fanya juu chini, kabla ifike tarehe 20 ukuwa umerejesha nafsi ya Ivy.
Tarehe 20 hata ni mbali. Mimi nataka kuanza leo. Kuanza leo.
Fanya ima,
Don't date what? Day is date 20. Day is 26, 27, 28. By date 3 nitakuwa nimemaliza hii kazi yote. Juu sasa IV anafaa tunafaa tuangalie vile tunamsaidia na pia tusaidie hiyo mwili vinarudi sawa. Lakini mbona ameapa kiapo mzee?
anajua hataki kutoka duniani, ndiposa ametoroka, lakini hilo niachie, nalipambania mimi.
We.
Uko na swali?
Niko na swali.
Uliza mwanangu.
Utakuwa na sisi katika hii mission?
Mahali popote mnakanyaga mimi nitakuwa, lakini nahitaji uwe mwombezi zaidi, maana hizi vita zinahitaji maombi sana kuliko nguvu za kimwili,
Sawa.
na ulishike neno zaidi. Anielewa?
Naam.
Una swali lingine?
Shikilie Biblia. Niko na jawabu, mtume aliniambia nifanye. Sema ufungue verse yoyote unisomee na unifafanulie.